Huwezi kusukuma gari bovu ukiwa umekaa ndani yake, lazima uteremke chini. Ukiendelea kulisukuma ukiwa humo utavunja viti, na hapo ndipo utamtambua mwenye gari. Ni hekima za bure kwa wajinga wanaodhani wanaweza kubadilisha mfumo wakiwa ndani yake. Ukijaribu kufanya hivyo lazima uliwe kichwa. Kuchukia rushwa na wakati unaishi kwa rushwa ni sawa na kusukuma gari ukiwa ndani yake. Unasema unachukia uvunjwaji wa demokrasia nchini na wakati chama chako kinavunja demokrasia ni sawa na kusukuma gari ukiwa ndani. Huo ni ujinga sugu. Kumbuka mabega hayazidi kichwa. Karibu sana kwenye online TV yetu. Ni kuombe kama bado hujaungana nasi kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, fanya hivyo kwa sababu tayari utakuwa sehemu ya kile ambacho ni bora siku zote. Mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi, Mheshimiwa Nape Nnauye amekutana na kumuomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufuatia kuhusika kwake katika mazungumzo yasiyofaa dhidi ya Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Nape Nnauye amekutana na Mheshimiwa Rais Magufuli leo tarehe 10 Septemba Ikulu jijini Dar es Salaam, na baada ya mazungumzo hayo Mheshimiwa Nape amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kukubali ombi lake la kukutana naye na kumsikiliza na pia kumsamehe kwa makosa aliyoyafanya kufuatia taharuki iliyoibuka baada ya kuvuja kwa sauti za mawasiliano yake na wanasiasa wengine wakimsema Mheshimiwa Rais Magufuli. Baada ya kupata fursa nimekuja kumuona na ambayo nilimkosea kama baba yangu, nimeongea naye na baba amenielewa. Ameniambia amenisamehe na amenipa ushauri ambao nitaufanyia kazi, na naamini baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri. Na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu ninamshukuru sana, amenipa fursa kubwa ndefu na nimeongea naye maneno mengi kwangu na ushauri wake nimeuchukua. Hayo amesema Mheshimiwa Nape Nnauye. Lakini pia kuhusu maendeleo, Mheshimiwa Nape Nnauye amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi kubwa inayofanywa na serikali na amesema ana matumaini kuwa CCM itapata ushindi katika chaguzi kutokana na kazi hiyo. Upande wake Mheshimiwa Rais Magufuli amesema Mheshimiwa Nape amekuwa akiomba kukutana naye mara nyingi na tangu siku nyingi kupitia kwa watu mbalimbali wakiwemo wasaidizi wake, viongozi wa stafu na viongozi wa CCM, na kwamba baada ya kukutana naye na kumuomba radhi ameamua kumsamehe. Mheshimiwa Rais Magufuli amemtaka Mheshimiwa Nape Nnauye kwenda kufanya kazi za kuwahudumia wananchi wa jimbo lake la Mtama na kukitumikia vyema chama chake cha Mapinduzi CCM. Yote nimesamehe, huyu bado ni kijana mdogo na ana matarajio makubwa katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanye kazi zake vizuri, akalee mke na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake vizuri. Mimi nimemsamehe, labda kama yeye atageuka, hiyo itakuwa ni juu yake. Hayo ni maneno ya busara sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM John Joseph Pombe Magufuli siku hii ya leo alipokutana na mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape. Maoni yako juu ya hiki ambacho Nape Nnauye ameona ni busara sana kwenda mpaka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kuomba msamaha na kuitaka amani iendelee baina yake yeye pamoja na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi. Dropisha comment yako hapo chini, lakini usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Nifuate pia kwenye mitandao yangu ya kijamii, jina moja tu ambalo unatumia kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwenye Instagram nifuate kama K_0TZ, utakuwa umetisha zaidi na zaidi.